Mkoa wa Tabora peke yake, mkoa wa Tabora peke yake tuna vijiji zaidi ya 50 viko ndani ya hifadhi, vimesajiliwa, vina vyeti vya usajili, kila kitu kipo, shule zipo, hospitali zipo. Mheshimiwa Spika, ninayo taarifa hapa kamili ya kiserikali. Mkoa wa Tabora wenyewe vijiji zaidi ya 50. Mkoa wa wilaya ya Kaliua peke yake, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna vijiji 21 vimesajiliwa kisheria ndani ya hifadhi ndani ya mkoa wa Tabora. Na kwa umuhimu, Mheshimiwa Spika, naomba nitaje tu kwa ufupi. Na wananchi hao wamekaa kwa hofu miaka mirefu. Serikali tunaiambia hapa miaka 10 hakuna hatua inayochukuliwa. Nitegemea hotuba ya leo Mheshimiwa Waziri angekuja na mpango kamili namna gani watu hao wanafanywa, waache kuishi kwa hofu, waache kunyanyaswa, wanauliwa mifugo yao, wanalimiwa mashamba yao. Ni shida Mheshimiwa Spika, ni matatizo makubwa. Watu wa hifadhi wanachokifanya Mheshimiwa Spika, kwa watu ambao wamesajiliwa kisheria sio halali ndani ya nchi ambayo tunaishi kwa katiba na tunafuata sheria. Mheshimiwa Spika, tuna vijiji vya Ukumbi Kakonko, vijiji vya Lumbe, Usinga, Ukumbisiganga, Kombe, Kashishi, Uyoa, Seleli, Nyasa, Mwenda Kulima, Sasu, Kimwakonko, Msimbo, Mpanda Mlooka, Mwahalaja, Chemkeni, Kanoge, Ulanga, Mwenda Kulima. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji 21 miaka yote watu wanaishi kwa hofu. Naomba Mheshimiwa Waziri anapokuja kujibu hapo hatueleze nini hatima ya watu hawa, nini hatima ya shule ambazo zimejengwa kule. Hatuwezi kuacha wananchi wale waendelee kuishi kwa hofu miaka yote, wanashindwa kufanya shughuli za maendeleo, lakini serikali ipo tu. Serikali ikija hapa itujibu. Kuna tume ya kimahakama iliundwa na Mheshimiwa Rais wa awamu iliyopita kutokana na ripoti ya Tokomeza kwenda kuangalia madhara makubwa waliopatiwa wananchi nchi nzima. Leo ni mwaka wa 3, iko wapi ripoti ile? Iko wapi? Wananchi wanateseka, watu waliuawa, watoto wananyanyasika, mifugo iliteketea. Operesheni Tokomeza ilikwenda kutokomeza watu. Tunaitaka ripoti ya Mheshimiwa Rais hapa. Na Mheshimiwa Spika, naomba bunge lako liagize tupate ripoti ya tume ya kimahakama ya Mheshimiwa Rais ili tuweze kuangalia namna gani ya kuwasaidia wale watu waliopata madhara makubwa sana na wengine walipoteza maisha.